Hii nguvu inatisha sana, yawapeleka P Diddy, Michael Jackson na R. Kelly shimo la kuzimu. Kuna nguvu kubwa sana nyuma ya anguko la wasanii wakubwa ambao wameibuka hapa duniani. Na wasanii hawa mwanzoni ni wasanii ambao walionekana kama wana nguvu ambayo inaonekana ni nguvu ambayo sio ya kawaida, ambayo haiwezi kutetereka kwa namna yoyote ile kutokana na jinsi dunia ilivyokuwa upande wao. Lakini wasanii wengi ambao walifikia level hii wameanguka katika mfumo ambao unafanana sana, na anguko hilo limehusisha nguvu ambayo iko nyuma ya wasanii hawa. Inaaminika kwamba nguvu ambayo iliwafikisha kwenye ufalme ndiyo nguvu ambayo iliwapeleka katika shimo la kuzimu. Tukianzia na R. Kelly, hakuna msanii ambaye alikuwa anaweza kusimama na kusema kwamba yeye ni level moja na msanii huyu. Ilifikia hatua mpaka wasanii wote walikubaliana kwamba R. Kelly ndiye mfalme wa R&B duniani, huku Michael Jackson akibaki na ufalme wake, lakini cheo cha ufalme wake ilikuwa ni ufalme wa pop duniani. Hii ni kwa sababu ya nguvu kubwa waliokuwa nayo kipindi hicho. Baada ya R. Kelly kukataa kuwa chini ya utawala wa watawala wa mziki huu, watawala waliomfikisha pale alipo, na kuanza kupigania haki zake za kutaka kumiliki mziki wake ili aweze kupata mafanikio kutokana na ukubwa aliokuwa nao, lakini jambo hilo liliweza kushindikana. Na baada ya kujitenga na mziki huu wa kidunia, hatimaye baadaye aliamua kutangaza albamu yake ambayo ilikuwa na nyimbo za kumsifu Mungu badala ya kuendelea kusimamia masharti yake ya kuendelea kumsifia shetani kama ilivyokuwa mwanzo. Na katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho R. Kelly alipoanza kuingia katika matatizo makubwa sana na watawala wa dunia hii. Baada ya R. Kelly kushambuliwa katika mitandao ya kijamii na makampuni mengi kukataliwa kuweza kutangaza albamu yake, ilionekana kama bado watu walikuwa wanahitaji kusikia sauti ya R. Kelly kutokana na muda mrefu wa R. Kelly kupotea. Baada ya kuonekana kama nguvu hiyo haitaweza kufanya kazi ya kumpoteza R. Kelly, waliamua kutumia nguvu ambayo itaweza kumchafua kwanza kabla ya kuweza kumpoteza katika ramani ya dunia. Waliweza kutumia ushawishi wa vitu ambavyo walivirekodi katika kipindi cha ustaa wake. Tunaweza tukazungumzia kwamba katika kipindi cha ustaa wa wasanii hawa kuna baadhi ya matukio ambayo wanayafanya kama sehemu ya ibada zao, matukio ambayo yanahusiana na mambo ya kishirikina, lakini mambo ya ngono pamoja na ibada nyingine ambazo zinahusiana na watoto wadogo pamoja na watoto wa kike. Na katika kipindi ambacho wasanii hawa wanakuwa wanashiriki ibada hizi, kuna kuwa na mtu pembeni ambaye anakuwa anarekodi video ambazo zinakuwa kama sehemu ya kuwashikilia ili waweze kutulia. Kama endapo wataenda kinyume, basi video hizo hutumika kwa ajili ya kuweza kuwaangamiza. Inasemekana moja ya video ambayo ilisambaa sana, ambayo ilimchafua R. Kelly aliyekuwa ameshika kamera, alikuwa ni msanii mwingine ambaye kwa hivi sasa ni msanii mkubwa sana, Jay-Z. Lakini baadhi ya watu wanadai kwamba story hiyo imekuwa ni siri, kwa hiyo hakuna ushahidi ambao unaonyesha kwamba Jay-Z ndiye alishika kamera, lakini kuna baadhi wanadai kwamba Jay-Z alishiriki. Kwa hiyo anguko la R. Kelly huenda Jay-Z naye alishiriki kama sehemu ya kusimama upande wa watu ambao walikuwa wanaitawala dunia. Baada ya kuchafuliwa mbele ya jamii na kuonekana kama ni adui wa wanadamu wote hapa duniani, ndipo FBI walipovamia jengo lake ambalo lilikuwa linapatikana huko Chicago, karibu na uwanja wa kimataifa ambao unafahamika kama O'Hare, jengo ambalo lilikuwa linahifadhi vifaa ambavyo vilitakiwa kutumika kwenye tour zake ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kuzunguka dunia nzima. FBI waliweza kuchukua vifaa zaidi ya 100 ambavyo ilikuwa ni vifaa vya kielektroniki kwa ajili ya kufanyia uchunguzi na kuharibu kila kitu ambacho kilikuwa humo ndani. Lakini uvamizi wa jengo hilo ilikuwa ni uvamizi ambao ulionekana kama kuna gaidi ambaye anaenda kukamatwa. Lakini baada ya tukio hilo kutokea, iliandaliwa documentary ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kumalizia R. Kelly, documentary iliyofahamika kama Surviving R. Kelly. Baada ya hapo kesi iliendelea kunguruma na akaishia kupigwa miaka mingi jela, na hivi sasa hamna ambaye anamkumbuka kama kuna kipindi duniani kulikuwa na mfalme wa R&B ambaye hajawahi kutokea duniani mpaka hivi sasa. R. Kelly akiwa gerezani aliweza kuzungumzia swala la P Diddy na kusema kwamba yeye binafsi hawezi kukubaliana na kile ambacho P Diddy anashutumiwa nacho, maana kile ambacho anashutumiwa P Diddy, msanii yoyote anaweza kushutumiwa na akakutwa na hatia, ikiwa na maana kwamba kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ndani ya ustaa wa wasanii hawa. Lakini pia kuna vifungu ambavyo wanapitia, vifungu ambavyo mwisho wa siku kwa namna yoyote ile hamna msanii anaweza akaepuka kama watu hawa wakiamua kukupoteza au kukuingiza katika shimo la kuzimu. Alizungumzia tukio la P Diddy kuvamiwa na kusema kwamba kutokana na FBI kuvamia nyumba ya P Diddy, basi P Diddy anatakiwa awe nao makini sana, lakini pia awe na tahadhari sana, maana maisha yake mpaka hivi sasa yako hatarini sana. Waafrika wenzake wanashinda kwenye mitandao, wanageuza tukio hilo kama sehemu ya vichekesho, lakini kitu ambacho hawajui ni kwamba kuna kitu kikubwa sana nyuma yake ambacho kinaendelea dhidi ya wasanii weusi. Kwa hiyo badala ya kushabikia au kufurahia kile ambacho kinatokea, watambue kwamba kwa namna moja au nyingine kilichomtokea P Diddy kitawatokea na wasanii wengine ambao nao pia kwa hivi sasa wanashangilia kile ambacho kinamkuta P Diddy. Kwa hiyo aliweza kusema kwamba baada ya P Diddy siku moja zamu yao ikifika nao wataishia alipoishia P Diddy. Aliweza kusisitiza na kusema kwamba hata mimi nisingechukulia serious kwa yale ambayo yanatokea, lakini kutokana na kwamba yale yaliyosemwa yamenikuta na mimi na nikashuhudia mwenyewe kinachoendelea, ndio maana namuonea huruma sana P Diddy, maana yupo katika hatari kubwa sana, maana hawa watu wakikutaka wanakupata muda wowote ule. Kwa hiyo yeye R. Kelly anasisitiza kwamba stage ambayo P Diddy amefikia hivi sasa ni stage mbaya sana, kwa sababu hata yeye alifikia stage hiyo na mwisho wa siku akapotea kabisa. Kwa hiyo hakuamini kama kile ambacho kilimtokea kinaweza kikamtokea kweli, lakini mwisho wa siku aliweza kusema kwamba hawa watu wakitaka chochote wanachotaka kukufanyia wanakufanyia muda wowote ule. Yaliyomkuta R. Kelly ndiyo yalimkuta pia Michael Jackson. Baada ya Michael Jackson kuanza kupigania haki zake za kumiliki catalog ya albamu zake na kuingia vitani na kampuni yake ya Sony pamoja na kuwashutumu wamiliki wa kampuni hiyo na kuwashutumu kwamba ni wafuasi wa shetani, baadhi ya watu walimkanya na kumwambia kwamba watu hao ni hatari sana na wanaweza kumpoteza yeye pamoja na maisha yake na sanaa yake ambayo anaamini kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuishusha. Michael Jackson aliamini kwamba uwezo na ushawishi aliokuwa nao anaweza kupambana nao, na baada ya kuingia vita na watu hao ndipo kesi ya kushiriki mambo ambayo sio ya kawaida kwenye kasri yake ndipo yalipoanza kuibuka, huku akishutumiwa kwamba yeye amewaingilia kinyume na maumbile watoto wadogo. Asubuhi ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2003, mkuu wa kituo cha polisi cha Santa Barbara waliandaa uvamizi kwa Michael Jackson, uvamizi ambao haujawahi kufanywa kwa gaidi yoyote ambaye ameshawahi kutokea kwenye historia ya Marekani. Waliingia na ndege, makamera pamoja na vifaa vya satellite vilivyokuwa vinarekodi matukio hayo, huku matukio hayo yakirushwa live kwenye mitandao tofauti tofauti. Magari yalijaa polisi waliokuwa wamejiandaa kama wanaenda vitani. Waliingia ndani la jengo hilo na kwenda kukagua kama wanaweza kupata ushahidi ambao ungeunganishwa kwenye kesi ya kunyanyasa watoto wadogo kingono. Tukio lile lilimkuta Michael Jackson akiwa ndani, na Michael Jackson alisikika akipiga kelele hadi watu waliokuwa nje walikuwa wakimsikia. Alikuwa ananguruma huku akitoa mapovu. Aliamua kuvunja vunja nyumba yake mwenyewe kwa muda mfupi baada ya kuona mapolisi walikuwa wanavunja vunja vitu vyake vya thamani, huku wakimshika na huku akijaribu kuwaponyoka. Watu walimuonea huruma sana kwa sababu Michael Jackson alidhalilishwa sana siku hiyo. Alivunja kila kitu, alivunja mataa, alivunja furniture, alivunja picha pamoja na vioo vya madirisha. Alikuwa anatupa vitu nje ya dirisha huku akipiga kelele kwa nguvu sana, kelele zilizoambatana na machozi yaliyokuwa yanatiririka kama maji. Ule ulikuwa ndio mwanzo wa Michael Jackson kupotea kabisa. Toka siku hiyo Michael Jackson hakuwahi kurudi na kuwa Michael Jackson wa kawaida. Siku hiyo Michael Jackson alikasirika mpaka mwisho, alilia mpaka mwisho, aliumia mpaka mwisho. Tunasema akaingia katika stage ya mental breakdown. Watu waliokuwa nje walimwangalia Michael Jackson na kumlilia huku wakiwa hawana cha kufanya. Baadhi ya watu walilalamika na kusema kwamba binadamu anawezaje kumfanyia binadamu mwenzake kile kitu ambacho walikuwa wanamfanyia Michael Jackson. Kila mmoja alishangaa, na kwa mara ya kwanza watu walijionea uovu ambao msanii wao alikuwa anafanyiwa na watu hao ambao waliingia kwa nguvu kubwa sana. Katikati ya majonzi makubwa, maumivu na vilio vilivyoambatana na kukata tamaa, hatimaye wakombozi wake ambao walikuwa wanafahamika kipindi hicho kama Nation of Islam waliweza kufika na kuzunguka jengo hilo tayari kwa ajili ya kupambana kufa na kupona kwa ajili ya kumlinda kijana wao. Watu walifurahi na kushangilia kwamba msanii wao hatimaye amepata watu ambao wako tayari kupambana kwa ajili yake, umoja wa watu weusi. Kwa hiyo kitendo hicho kilifanya polisi waweze kutoka na kuweza kuondoka katika jengo hilo. Michael Jackson baada ya kuchafuliwa na mitandao pamoja na vyombo vya habari aliweza kufunguliwa kesi mahakamani. Kipindi hiki kuna documentary ambayo ilitengenezwa ambayo watu waliamini kwamba kutokana na vitu vilivyozungumzwa katika documentary hiyo hakuna jinsi ambavyo Michael Jackson atachomoka. Dokumentari hiyo ilikuwa inafahamika kama Neverland. Baada ya dokumentari hiyo kutoka, Michael Jackson alikuwa anashinda analia ndani huku akiwalilia watoto wake, akiamini kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kubaki na kuwalea watoto wake. Lakini jamii ya Waafrika weusi waliweza kumsihi Michael Jackson na kumhakikishia kwamba kama akifungwa basi Wamarekani weusi wote na Marekani nzima wataandamana na wao ndio wataandaa maandamano hayo. Kwa hiyo Michael Jackson asiwe na wasiwasi. Licha ya Michael Jackson kushinda kesi, lakini jina lake halikufanikiwa kusafishwa wala vyombo vya habari havikuweza kutangaza ushindi wake na kukanusha shutuma walizokuwa wakimpa Michael Jackson. Michael Jackson alikimbilia Uarabuni na kubadili dini na kuwa chini ya mfalme wa Bahrain na kuwa salama kwa muda. Lakini watu hawa ambao wanatawala dunia hii au watu waliokuwa wanamshikilia Michael Jackson waliweza kurudi chini na kuwa wapole na kumshawishi Michael Jackson kuweza kurudi Marekani na kumhadaa kwamba wanamwandalia show kubwa ya kuzunguka dunia nzima. Kama show hii ingefanikiwa, basi Michael Jackson angeweza kurudisha ufalme wake wa zamani. Lakini kitu asichojua ni kwamba ule ulikuwa ni mtego. Na baada ya kuingia katika mkataba ambao ulikuwa unamfunga ukisema kwamba asipofanikiwa kufanya show hizo au akifariki dunia, basi mali zake zingeishia mikononi mwa watu hao ambao wanaandaa show hizo. Ilikuwa ni jambo la kawaida kwa sababu Michael Jackson aliamini kwamba ataweza kufanikisha kufanya show hiyo, lakini baadaye aligundua kwamba watu hao walioingia naye mkataba hawana nia ya kufanya naye show, ila wana nia ya kumuondoa ili wao waweze kumiliki mali zake kwa mujibu wa mkataba walioingia. Kwa hiyo baada ya Michael Jackson kuingia mikononi mwa watu hao na kukabidhi mali zake kupitia mkataba huo bila kujua, ndipo baadaye aliposhtuka kwamba ulikuwa ni mtego. Kilichokuwa kinatafutwa ilikuwa ni uhai wake. Alianza kuomba msaada kwamba kuna watu wanataka kumuua kwa sababu kifo chake ni faida kwao, lakini hakuna ambaye alimsikiliza. Aliweza hadi kutoa taarifa polisi, lakini alionekana kama amechanganyikiwa. Watu hao walianza kumzushia kwamba Michael Jackson amechanganyikiwa kutokana na madawa ya kulevya, na mwisho wake aliweza kuuliwa kwa kuzidishiwa dozi, na dokta wake ndio alibeba lawama kwa sababu ilionekana kifo chake kuna mkono wa mtu, na mtu mmoja alitakiwa aangushiwe jumba bovu. Na mwisho wa siku dokta huyo aliweza kufungwa miaka kadhaa jela, lakini mali zote zilishia mikononi kwa wale wabaya wake ambao alikuwa anapambana nao. Ilikuwa ni kifo cha kusikitisha sana, baada ya binadamu mwenzetu kujitoa maisha yake kwa kutufurahisha na kutuburudisha, hatimaye baada ya kutaka kupumzika naye pia aweze kuishi maisha yake, hatimaye tukamkana na kusherekea kifo chake. Lakini pia baada ya kifo chake, video ambazo alionekana akifanya show zilikuwa zinarekodiwa kwa ajili ya kuuzwa baada ya kifo chake. Show hiyo ya mazoezi iliweza kufanya vizuri sana na albamu yake iliweza kuuzwa na kupata faida kubwa sana. Lakini bahati mbaya ni kwamba faida hiyo iliishia mikononi mwa watu ambao inasemekana ndio walikuwa maadui wakubwa wa Michael Jackson. Lakini pia tukizungumzia swala la P Diddy, baada ya P Diddy kufanikiwa kwa muda mrefu na kutumiwa na wamiliki wa mziki hapa duniani, P Diddy alifanikiwa kuwa msanii mwenye nguvu zaidi duniani kutokana na watu waliokuwa nyuma yake. Inaaminika kwamba P Diddy ndio msanii ambaye aliushepu mziki wa Kimarekani ambao upo hivi sasa. Ni kwa sababu gani? Ni kutokana na kuwaondoa watu ambao walikuwa wanataka kuufanya mziki wa watu weusi kuwa mziki huru. Kwa hiyo P Diddy aliweza kuwaondoa watu hao wawili ambao ni Tupac pamoja na Biggie na kuufanya mziki wa Kimarekani kuwa chini ya makampuni ambayo yalikuwa yanamilikiwa na watu wakubwa hapa duniani. Lakini makampuni hayo inasemekana kwamba yanashare pamoja na FBI pamoja na jamii nyingine. Kwa hiyo wasanii hawa wanapoingia mikataba ndani yake wanakuwa wanaingia makubaliano ambayo yalikuwa yanachukuliwa kama kuuza nafsi zao kwa shetani, maana kutoka kwenye mkataba huo ni sawa na kusaini kifo chako cha aibu. Baada ya P Diddy kufanikiwa kwa muda mrefu, alianza kushiriki kwenye ubia wa makampuni makubwa, na hivi karibuni P Diddy alianza harakati za kupigania maslahi ya watu weusi, tofauti na ambavyo ilikuwa mwanzo, kwa sababu mwanzo alikuwa ni moja ya watu ambao wanakandamiza maslahi ya watu weusi. Lakini kitu cha kwanza alichokifanya ni pamoja na kuwaomba msamaha wasanii wake wa zamani na kuanza nao maisha mapya, pamoja na kuvunja mikataba yote ambayo alikuwa ameingia na wasanii hawa na kuwapa kazi zao zote ili waweze kuendelea maisha yao. Lakini katika kipindi hiki pia aliingia mgogoro na kampuni ya Diageo au kampuni ya vinywaji ambavyo alikuwa anavipromoti. Moja ya vinywaji ambavyo alikuwa anavipromoti ni pamoja na kinywaji ambacho kilikuwa kinafahamika kama Ciroc. P Diddy aliweza kuwashutumu kampuni hii kwamba wanafanya biashara ya vinywaji vyake kwa ubaguzi mkubwa sana, maana vinywaji ambavyo P Diddy anavipromoti au na yeye P Diddy ameingia share katika vinywaji hivyo haviruhusiwi kuuzwa katika maeneo ambayo kuna watu weupe. Kwa hiyo vinywaji hivi vinauzwa kwenye maeneo ambayo kuna watu weusi tu. Kwa hiyo kitendo hicho kilipelekea vinywaji hivi kuingiza kipato cha kawaida, na P Diddy akiamini kwamba jamii hiyo inafanya hivyo kwa makusudi kabisa. Lakini watu walifika mbali sana na kuanza kuhoji kuna kitu gani ambacho kimo ndani ya kinywaji hicho, kitu ambacho hakiruhusiwi kutumika kwa watu weupe na kinapelekwa kwa watu weusi peke yake. Kwa nini kinywaji hicho kipelekwe kwa watu weusi na kisipelekwe kwa watu weupe? Kuna nini ndani yake? Ishu hii ilikuwa kubwa sana, na P Diddy alienda kufungua kesi mahakamani na kudai fidia kubwa sana, kwa sababu amewekeza hela nyingi akitegemea mafanikio, lakini kampuni hiyo imeenda kinyume na makubaliano ya mkataba wao. Kesi hiyo ilikuwa inamfaidisha sana P Diddy, na P Diddy angefanikiwa kupata mabilioni na mabilioni ya fedha, lakini baadaye inaonekana kama kuna makubaliano ambayo waliyafanya nje ya mahakama na ishu hiyo ikawa imepoa. Kitendo hicho kilikuwa kama ni dharau, ni sawa na mtoto kung'ata mkono ambao ulikuwa unamlisha chakula. Tukio hili lilitokea mwaka 2023 mwezi wa 5. Na tokea kipindi hicho maisha ya P Diddy hajawahi kuwa maisha ya amani mpaka hivi leo. Siri zake ambazo zilikuwa zimefichwa kwa miaka mingi nyuma zilianza kufichuka moja baada ya nyingine. Baadhi ya ushahidi ulianza kupatikana kama ambavyo ilivyotokea kwa Michael Jackson pamoja na R. Kelly. Ndio kitu ambacho hivi sasa kinaendelea kutokea kwa P Diddy. Kwa hiyo na yote haya baada ya kutokea, hatimaye uliandaliwa mpango kama ule mpango wa Michael Jackson na kuandaa uvamizi katika jengo la P Diddy, na wanajeshi waliweza kuvamia, lakini bahati nzuri ni kwamba P Diddy hakuwepo katika jengo hilo, lakini aibu ambayo watoto wa P Diddy waliipata ilikuwa ni aibu kubwa sana. Licha ya watoto wa P Diddy kuweka mikono juu, lakini walinyakuliwa kama magaidi na kuwekwa chini na kuburuzwa kama kuna dhambi kubwa sana ambayo wameifanya, dhambi ambayo haijawahi kutokea hapo Marekani. Lakini baada ya kudhalilishwa mbele ya kamera pamoja na vitu vingine, lakini pia mtoto wake mwingine naye alipewa kesi nyingine ili kuweza kumshurutisha au kuweza kumgusa zaidi P Diddy. Lakini mapokeo ya P Diddy yalikuwa tofauti, maana inaonekana kama alikuwa airport na ndege yake ilisafiri kuelekea visiwa vya Caribbean, sehemu ambayo Marekani hawana haki ya kwenda kumkamata mtu huko. Kwa hiyo inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo P Diddy aliviweka katika ndege hiyo na kwenda kuvificha katika visiwa hivyo vya Caribbean. Hii story ni story ambayo inahitaji muda zaidi. Ni kitu gani ambacho P Diddy alikuwa ameficha na ni kitu gani ambacho FBI walienda kukitafuta kwa P Diddy? Kuna mambo gani ambayo yalikuwa yanatokea huko na kuna vitu gani ambavyo vilirekodiwa na ni watu gani ambao watapata aibu kutokana na issue ambayo inaendelea? Tutaweza kuizungumzia katika episode inayokuja. Lakini baada ya matukio haya kuendelea rasmi, documentary iliweza kuandaliwa kama ilivyoandaliwa documentary ya R. Kelly pamoja na Michael Jackson. Basi hivi sasa imeshatoka documentary ya P Diddy ambayo inafahamika kama The Downfall of Diddy. Documentary hii ni documentary ambayo inaenda kukamilisha kila kitu ambacho kimesambaa katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kumchafua P Diddy, na baada ya hapa tutasikia P Diddy yuko mahakamani, lakini mwisho wa siku tutasikia P Diddy amefungwa. Lakini kama ataachiwa miaka kadhaa baadaye tutasikia kwamba P Diddy hatuko naye tena kwa kuchanganyikiwa, kwa madawa ya kulevya pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo ni formula ambayo ipo, ambayo inajirudia. Ni kwa nini maanguko ya hawa watu yana mlolongo ambao unafanana? Ni maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, lakini sababu kubwa ni kwamba watu wamekuwa wakiingia mikataba ambayo ndani yake kuna adhabu ambazo wameandikiwa kwamba zitawakuta endapo kama watakiuka mikataba hiyo, na baada ya kukiuka mikataba hiyo hupitia adhabu ambazo zilikuwemo katika mikataba hiyo, na wale wengine ambao wameingia mikataba yenye adhabu kama hizo wanashuhudia watu wakubwa ambao walionekana katika macho ya kawaida kwamba hawawezi kudondoshwa, wanadondoshwa kama watoto wadogo na wanatumikia adhabu ambazo waliahidiwa endapo watavunja masharti. Kwa hiyo hili ni kama onyo kwa wale watu ambao wanadhani kwamba wanaweza kutumikia utajiri na baada ya kupata umaarufu na utajiri mkubwa kwamba wanaweza kuwageuka wale ambao wamewafikisha pale walipo. Kwa hiyo hii sio tu adhabu kwa wasanii hawa, ila ni onyo kwa wasanii wengine ambao wanaingia mikataba na jamii hizi au na watu ambao wanawafikisha pale walipo. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaweza kuvizungumzia, lakini kuna kitu muhimu ambacho nilitaka tuweze kukizungumzia katika video inayokuja. Ni nini ambacho kilikuwa kinatokea katika pati ambazo zimekuwa zikiandaliwa na P Diddy, na ni nini ambacho kinawakuta wasanii wachanga wanapoingia katika pati hizo na kuweza kukaribishwa katika tasnia ya mziki. Kuna siri kubwa sana. Usikose kufuatilia simulizi inayofuata. Mimi ni Jose Skills na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.